Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, hii ni Kismaty TV na taarifa kutoka kule Mlalo, Lushoto, Tanga inaeleza kwamba mvua ya mawe imenyesha kwa takriban dakika 30, imeweza kuleta madhara makubwa kwa baadhi ya kaya katika kijiji cha Mhelo, kata ya Kwemshasha, tarafa ya Mlalo, jimbo la Mlalo kule wilayani Lushoto. Na mvua hizo zimeambatana na upepo mkali, zimezua baadhi ya mapaa ya nyumba zisizopungua 6 na nyingine kadhaa kuweza kupata madhara ya aina tofauti. Kamati ya maafa ya wilaya imeweza kuarifiwa kwa hatua mbalimbali za kiserikali. Kwa mvua hizi zinaelezwa kwamba pia zimeleta athari pia katika maeneo mengine yaliyoripotiwa wilayani Lushoto, ikiwemo kuna kata moja inafahamika kama Ngwelo, kuna eneo pia linafahamika kama Makanya na eneo lingine linafahamika kama Mlola. Pia ni maeneo ambayo mvua hizi pia zimeweza kuripotiwa kuleta madhara katika maeneo hayo. Lakini uzuri ni cha kushukuru Mungu ni kwamba hakuna taarifa zozote za kifo zilizoripotiwa kusababishwa na mvua hizi. Na ofisi ya mbunge wa jimbo la Mlalo Mheshimiwa Rashid Shangazi imeweza kutoa pole kwa athari ya mvua, wakiamini kwamba kadiri kutoka kwa Mungu watu hawa wataweza kupata ahueni. Lakini aidha pia Mheshimiwa mbunge katika taarifa hiyo ameweza kuwakumbusha wananchi kuweza kupanda miti kwa wingi jirani na makazi kwa kuzingatia taratibu, kwani miti ina msaada mkubwa pepo zinapokuwa kali wakati wa mvua.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.